Sababu nimeona mitandaoni watu wanaona kama mbona ile jambo ni kama vile haliwezekani.
Sasa sisi hatupo kujibishana na watu mitandaoni. Sisi tupo kwa ajili ya kutimiza jambo letu kwenye pitch. Inachohitajika ni Yanga ashinde mchezo dhidi ya JS Kabylie na mmepiga hesabu za mechi ya Al Ahly na FAR Rabat. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, hizo mechi mbili tunazichukua pamoja kwenye chungu kimoja, tutazipika na zitaiva. Afu Yanga itakwenda hatua robo finali. Kwa hiyo wala msiwe na papara, tuachieni sisi hili jambo. Sisi tunawaambia tunafuzu kwenda hatua robo finali na tutafuzu kwenda robo finali inshallah.
Kiufupi mko tayari?
Tuko tayari na ndio maana tunawaambia hili jambo tukiwa na confidence kabisa. Na wana Yanga wanajua kwamba hili jambo tumelidhamiria. Mnaweza msitusikie tukipiga sana kelele, lakini tumelidhamiria. Tumeshalipanga vizuri na tunajua tunalifanyaje kwenye hili jambo sisi kwenda robo finali. Kwa hiyo halina mashaka yoyote. Niwaambie wana Yanga, Jumapili ni siku yetu ya kufurahi, tuje kwa wingi New Amaan Complex, tunakwenda kuweka historia yetu pale ya kudumbukia robo finali. Katika hii misimu mitatu tuna robo finali mbili za CAF Champions League inshallah.
Picha zako za calculator umeziona, lakini Ali imeanza kutrend mapema.
Watu ni wauni. Watu ni wauni. Shida sio picha, shida ni ile jasho. Yaani umeweka jasho kwamba nimepiga hesabu haziwezekani. Hapana. Mimi hesabu zangu zimenyoa kama rula. Na kwenda kumshona JS Kabylie Jumapili, alafu Al Ahly anamshona FAR Rabat. Nyie mnakuwa kama muelewi hivi. Lakini nimewambia na narudia tena, hizo mechi mbili tunazichukua, tunazifungasha kwenye package moja, tunatia kwenye chungu kimoja, tunazipika zinaiva, alafu tunaamua kama tunavyoamua kama tunakwenda hatua ya robo finali.